Kwa majina naitwa ndugu Samuel Calvin Temu, ni mdogo wa marehemu Emerisiana Calvin Temu. Tunategemea kulaza dada yetu kwenye nyumba yake ya milele kijijini Kilimanjaro siku ya kesho Ijumaa. Kwa hiyo mara baada ya kutoka hapa Morogoro, msafara utaanza safari kuelekea Kilimanjaro Moshi. Kwa sasa kama familia bado hatujapata taarifa yoyote, lakini tuna imani kwamba serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu kwa hao wote waliotenda tendo hili la kinyama kwa ndugu yangu na ndugu yetu. Tuna imani kwamba mkono wa sheria utashughulika nao. Kwa sasa tumewachia serikali iendelee na mambo mengine ya kiusalama zaidi.
Na mmoja wetu ambaye ana siri ya Mwenyezi Mungu juu ya pazia ambalo ametuwekea, akatuibia siri hiyo, leo wote tusingalikaa ndani ya ukumbi huu. Kila mmoja angetafuta njia ya kukimbilia. Ameuliza swali nzuri sana kiongozi wetu wa dini, wote tumekosa majibu. Hiyo ndiyo siri ya Mwenyezi Mungu. Nataka niwahakikishie kwamba serikali iko kazini, vyombo vya ulinzi na usalama viko kazini. Yoyote aliyehusika na ukatili huu, yoyote aliyehusika na udhalimu huu atakumbana na mkono wa sheria. Serikali yetu imelibeba jambo hili kwa nguvu ya hali ya juu. Nataka niwaambie mambo yanakwenda vizuri, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, iwe ndani ya nchi hii, iwe nje ya nchi hii, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mkono wa dola utawakumba wahalifu waliohusika na jambo hili.
Lakini Mungu atakapoamua kukuita, huna budi kuitika, na atatumia njia yote anayoiona yeye inafaa. Kwa kibinadamu tunaweza tukaona kwa nini hili limetokea. Ndugu, mama wanaweza wakasema Mungu umeniacha. Hapana, Mungu hajakuacha. Tunajua hata Abel alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyempendeza sana Mungu, lakini aliwaona ndugu yake, Mungu akishuhudia. Kwa hiyo Mungu kuna matukio anayaacha yatokee, kwa sababu njia zake hazitambulikani, hatuwezi kujua sisi wanadamu kwa nini ameacha litokee. Ila tulichofundishwa kama Wakristo ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hata katika hili tunamshukuru Mungu. Kwa binadamu unaweza ukasema nitamshukuruje Mungu katika kipindi hiki kigumu, lakini yatupasa tumshukuru Mungu. Naye Mungu hupenda kutupima imani zetu tuwapo katika matatizo. Katika matatizo ndio Mungu hujua hawa watu ni wangu au la. Lakini nikiona jamii yote hii ambayo tumeondokewa na mpendwa wetu Sia, najua ni watu wa Mungu. Hivyo naomba tuungane kwa pamoja kumtukuza Mungu na kumshukuru juu ya swala hili. Lakini kama Wakristo tukimwachia Mungu kisasi chike juu yake Mungu, tumwachie Mungu, anajua hawa waliofanya kitendo hiki, amewaona, amewashuhudia. Hata kama walipojificha Mungu anawaona. Jicho la Bwana linaona kila mahali.